Alafu tunajua kwenye saratani ya matiti referral process ndiyo cornerstone, si ndio? Wagonjwa wetu wengi wanakufa kwa sababu ya mfumo wetu wa rufaa. Tujitahidi hapa mtupe nondo, tufanye nini tuboreshe kilichopo. Alafu tutajifunza kuhusu survivorship. Survivors ni and again another big pillar kwenye program, wanatusaidia ku address myths na misconception, but in addition to that survivors wanasaidia sana sana ku track wenzao. So Bugando wana survivorship group nzuri, tunatamani Magu, Nyamagana na Sekou Toure uwe na group.
Kwa majina naitwa Dr. Maryrose Kawa Giattas na ni mkurugenzi kwenye mradi ambao unashughulika na saratani ya matiti ambao unatekelezwa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na TAMISEMI pamoja na JHPIEGO kwa ufadhili wa Pfizer Foundation. Kwa hiyo mradi huu unatekelezwa katika mikoa mitatu, mkoa wa Mwanza, Tanga pamoja na nchi yetu ya Zanzibar, wote Unguja pamoja na Pemba, na nia yetu hasa kubwa ni kucomplement juhudi za serikali. Serikali kwa sasa kupitia kitengo cha afya mama na mtoto wana kitengo maalum ambacho kinahusisha afya ya saratani ya via vya uzazi, na katika saratani hizo kuna saratani ya matiti, saratani ya mlango wa kizazi pamoja na saratani ya tezi dume. Sisi kama JHPIEGO tumefadhiliwa na Pfizer Foundation kwa ajili ya kusupport sehemu ya saratani ya matiti, na katika mkoa wa Mwanza tutafanya kazi katika wilaya ya Nyamagana pamoja na wilaya yetu ya Magu, lakini tutasupport vile vile huduma za mkoba katika wilaya nyingine pia. Kwa hiyo malengo yetu makubwa ni kwanza kutoa hamasa kwenye jamii, kuhamasisha ili waweze kujua umuhimu wa kupima saratani ya matiti mapema, ili wakigunduliwa mapema watatibiwa mapema na tutapunguza idadi ya wanawake ambao wanapoteza maisha kwa sababu ya saratani hii. Na lengo letu lingine la pili ni kujengea uwezo watoa huduma wa afya ambao wanafanya kazi hospitali ya Bugando, hospitali ya Sekou Toure, hospitali ya Nyamagana pamoja na Magu waweze kufanya huo uchunguzi wa kina. Lakini la pili, katika uchunguzi wa kina uende sambamba na ugunduzi wa kina kwa kutumia njia mbalimbali ambazo zimehakikiwa kitaalamu. Ubaya wa saratani ya matiti huwezi kuitibu mpaka uhakikishe kwamba kuna saratani kwenye hiyo titi kwa kuangalia kwenye seli. Kwa hiyo tumeshirikisha wataalamu aina mbalimbali, kuna watoa huduma wa afya ambao wanafanya kazi katika hizo hospitali, lakini vile vile kuna madaktari bingwa, madaktari bingwa wa upasuaji, madaktari bingwa ambao wanashughulika na tiba ya magonjwa ya saratani ambayo wanatoka hospitali yetu ya Bugando, lakini vile vile kuna madaktari bingwa ambao wanasoma vile vinyama vinavyokatwa au maji maji yanayotolewa kwenye titi ambao kwa lugha ya kitaalamu tunawaita mapathologist, ambao wao wanatumia darubini kuangalia hizo seli. Lakini vile vile tuweze kuhakikisha kwamba saratani hii inagunduliwa mapema, tutakuwa vile vile tunafanya ultrasound ya kwenye matiti. Kwa hiyo tumewashirikisha vile vile madaktari bingwa wa radiolojia ambao kazi yao kubwa hasa hasa ni kusoma tunasema picha kwa mfano kama x-ray, picha za ultrasound, CT scan na vipimo vingine kama hivyo.
Kwa majina naitwa Cecilia Mrema, ni mratibu huduma za afya ya uzazi na mtoto, na kama tulivyosikia ninasimamia pia huu mradi wa Pfizer Foundation chini ya shirika la JHPIEGO ambalo wamekuja kutekeleza mradi wa uchunguzi na matibabu ya saratani ya matiti. Saratani ya matiti inazuilika na inazuilika tu pale ambapo mnaweza kuwahi mapema na kuchunguzwa mapema na kugundulika mapema, unaweza ukasaidika. Lakini ukishachelewa unakuwa umefika hatua mbaya zaidi ambayo hutaweza kusaidiwa tena kuzuia. Badala yake unaenda kwenye matibabu ambayo ni gharama kubwa. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwa wanawake wote, wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kujitokeza katika hivi vituo viwili ambavyo tumeweka kama kambi ya uchunguzi, kituo cha afya Makongoro pamoja na kituo na zahanati ya Buhongwa, ili tuweze kuchunguzwa bila kujali unajisikia una shida au hauna shida, kwa sababu saratani wakati mwingine huwezi kugundua kama unayo, lakini ukifanyiwa uchunguzi mara nyingi unaweza kugundulika. Kwa hiyo wakina mama wajitokeze kwa wingi ili tuweze kuona kama yule mwenye tatizo basi atasaidiwa pale pale. Kwa kipindi hichi cha siku mbili tatu hiki tutakuwa na gharama, hakutakuwa na gharama. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi ili waweze kupata huu nafuu, kwa sababu kwa uchunguzi wa kwenye vituo vyetu kuna gharama nyingine zinaongezeka, lakini kwa sasa hivi hakuna gharama. Wakina mama watachunguzwa bure, lakini hata wakienda kwenye matibabu, matibabu yatakuwa nafuu kwa sababu tuko ndani ya mradi.
Jina naitwa Dr. Oscar Otomani, ni daktari bingwa uchunguzi magonjwa saratani na vivimbe katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando.
Tatizo la saratani kwa ujumla ni tatizo kubwa sana ambalo linaongezeka kadiri kukicha. Na sana tatizo la saratani kwa nchi yetu, saratani ya shingo ya kizazi pamoja na saratani ya matiti, ambayo saratani ya shingo ya kizazi na saratani ya matiti inachukua kadirie almost asilimia 50 ya wagonjwa ambao tunawachunguza na kuwagundua katika ugonjwa wa saratani. Katika uchunguzi ambao tunaofanya, mara nyingi sana wagonjwa wengi huwa wanagundulika katika hali iliyo mbaya, na aina ya saratani wanazozipata wakija katika hospitalini zinakuwa katika hatua mbaya, yani stage 3 au stage 4.
Pia nafikiri ni vizuri tufahamu kwamba saratani ya matiti pia inapatikana kwa wanaume. Tunasema 0.5 to 1% ya whole population ya wanaume wana riski ya kupata saratani ya matiti. Sasa kwa minajili hii huwa tunashauri, tunasema kila mwanamke anatakiwa kulifahamu titi lake na kila mwanaume tunapenda afahamu titi lake. Ila kwa wale wenye wenza wao tunasema wanaume wanaweza kuchukua nafasi, wenza wao wanaweza kuchukua nafasi ya kutusaidia kugundua tofauti iliyo kwenye matiti ya wenza wenzao. Kwa minajili hii ya kwamba aliyezoea kupapasa titi la mwenza wake, siku akilikuta lina utofauti, anaweza akawa ni mtu wa kwanza kusema kwamba hapa kuna tatizo, hebu twende kwenye vipimo vya ziada. Kwa hiyo natoa rai tu kwa wanaume wote wenye wenza wao, ni vizuri wakawa sehemu ya msaada wa kuweza kusaidia kugundua vivimbe vilivyo vidogo vidogo kwenye matiti ya wenza wao.
Mafunzo haya tuliyopata kwa kweli yanatusaidia kweli, kwa sababu kwanza yanatujengea uelewa sisi kama watoa huduma ambao tukitoka hapa tunaenda kutoa mrejesho kwa wenzetu ambao tumewacha kule halmashauri. Lakini pia itatusaidia kuweza, kwa sababu sisi ni wilaya ambazo ziko pembeni kidogo, kuweza kutoa elimu ya kutosha kwenye jamii yetu inayotuzunguka halmashauri ya Magu, ili kila mmoja aweze kujua tatizo hili lilivyo kubwa na kuweza kugundulika mapema. Maana tumesema kwamba kadri mgonjwa anavyogundulika mapema ndivyo anavyonufaika zaidi kuliko anapochelewa, mwisho anaingia kwenye gharama kubwa ambazo alikuwa hajategemea. Lakini sisi kama sisi tunajua kwamba wateja wengi wanatoka kwetu vijijini, ambao tutahakikisha kwamba tunashirikiana viongozi.
Kwa majina naitwa Dr. Getruda Godfrey Mashashi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani hospitali ya kanda ya Bugando. Tunapojua saratani ya matiti ni namba 2 kwa kuchangia vifo kwa saratani nchini Tanzania. Lakini sisi katika hospitali yetu tunapokea wagonjwa wengi wa saratani ya matiti. Wagonjwa wengi kabisa ni wa saratani ya shingo ya kizazi ikifuatiwa na saratani ya matiti. Lakini pia tumejikita katika kutoa tiba bora kuanzia kwenye upimaji wa awali, upimaji wa vinyama na vipimo, mpaka zile vipimo kabisa vya juu ambavyo vinaitwa immunohistochemistry, na pia katika matibabu. Kwa hiyo matibabu tunayotoa tunaanzia upasuaji, dawa za kikemikali, chemotherapy, tunatoa targeted therapy na mionzi. Yote hiyo inapatikana katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Bugando. Saratani ya matiti duniani kote tunasema ni inaongoza namba 1 kwa vifo vya wanawake. Lakini kwa kwetu Tanzania yenyewe ni namba 2. Na katika hospitali yetu ya Bugando, kati ya wagonjwa 120 kwa siku tunaowapokea, karibia asilimia 30 mpaka 40 ni wagonjwa wa saratani ya matiti.